اقرأ الباب الذي بعده.
أحسن الله إليكم. وقال رحمه الله تعالى: باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه، وقول الله تعالى: قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر فقال: ما هذه؟ قال: من الواهنة. فقال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. رواه أحمد بسند لا بأس به. وله عن عقبة بن عامر رضي الله عنه مرفوعا: من تعلق تميمة فلا أتم الله له، ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له. وفي رواية: من تعلق تميمة فقد أشرك. ولابن أبي حاتم عن حذيفة رضي الله عنه أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه، وتلا قوله: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
الشيخ رحمه الله تعالى akafuatishia mlango huu adhim. Anasema huu ni mlango wa kwamba ni katika shirki, yani ashirku akbar, kuvaa bangili na uzi na mfano wa hivyo vitu viwili kwa ajili ya kuondosha balaa au kulikinga hilo balaa. Ni katika shirki kuvaa bangili au kuvaa uzi, akavaa kitambaa katia na mvuje na mfano wake, mfano wa vitu hivyo, mvuje au kitu kingine chochote, kafunga kwenye mkono wake au uzi kwa ajili ya kuondosha balaa au kulikinga hilo balaa lisishuke. Hiyo ni katika shirk. Na hasa kama ikiwa anaitakidi kwamba hicho alichokivaa kinamnufaisha au kinamdhuru kwa dhati yake, hiyo ni ashirkul akbar. Na kama akiitakidi kwamba hii ni sababu tu, ni ashirkul asghar. Kuna tofauti hapo kwamba hiki hili bangili halidhuru, hii ni sababu tu, ambayo ni ashirkul asghar, hajatoka kwenye Uislamu, bado ni Muislamu, lakini anachokifanya ni ashirkul asghar, kwa kufanya kitu ambacho si sababu kuwa ni sababu, kitu ambacho si sababu ya kisheria kwa kufanya kuwa ni sababu. Maelezo yake ni marefu, yatakuja mara nyingine insha Allah, kwa sababu tunakusudia kwenye darasa hii kufanya ikhtisar. Asema wa qauli llahi ta'ala, na kauli Allah aliyekuwa ametukuka, qul, waambie, afara'aytum ma tad'una min duni llah, nipeni habari ya vile mnavyoviomba kinyume na Allah. Waulize hao, waambie, hebu nipeni habari, nielezeeni kuhusu vile mnavyoviomba kinyume cha Allah. In aradani Allahu bidhurrin, kama Allah amenitakia mimi madhara yoyote, Allah ametaka mimi nidhurike. In aradani Allahu bidhurrin, kama Allah amenitakia mimi madhara yoyote, hal hunna kashifatu dhurri, ye hao mnaowaomba au hivyo mnavyoviomba ni venye kuweza kuondoa madhara yake? Allah ametaka mimi nidhurike, je, hivyo mnavyoviomba vinao uwezo wa kuyaondoa hayo madhara? Au aradani birahma, au kama Allah amenitakia mimi rehma, hal hunna mumsikatu rahmatih, je, hivyo mnavyoviomba au hao mnaowaomba ni venye kuweza kuzuia rehma yake? Qul hasbi Allahu, waambie tosha yangu mimi ni Allah, anayenitosha mimi ni Allah, na ndiye ninamtegemea. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, na juu yake Wanategemea wenye kutegemea, wale wenye kutegemea hasa hutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aya 38 ya surati Az-Zumar. Hapa katika aya hii kwa ufupi ni kwamba ndani yake kuna dalili juu ya ubatili wa shirki billah, na kwamba kuvaa bangili na uzi na mfano wa hayo, hayo hayawezi kuondosha madhara wala hayawezi kuyazuia. Kuyaondosha yakiwa yameshaingia madhara, uwezo huo hayana, au kuyakinga kama bado hayajafika, uwezo huo hayana, hayo mabangili mnayoyavaa. Kisha akaitaja hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, Imran ibn Husayn ibn Ubaid ibn Khalaf al-Khuzai, baba ni sahaba na yeye ni sahaba radhiyallahu anhuma. Bwana huyu alisilimu katika mwaka wa vita vya Khaybar na amefariki mwaka 52 huko Basra. Imran bin Husayn anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatun min sufrin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu mmoja kwenye mkono wake kuna jibangili la shaba. Raa rajulan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu wa fi yadihi au fi yadihi, katika mkono wake halqatun min sufrin, pana jibangili la shaba. Kavaa jibangili lake la shaba, kapewa sio na mganga au kapewa kwenye tambiko huko kwamba hili livae utapona. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma hadhihi, hiki ni kitu gani? Umevaa nini wewe? Nini hiki? Qala min alwahina. Kwa nini umevaa hiki? Qala min alwahina, akasema ni kwa sababu ya maradhi ya mkono, ni maradhi ya maumivu yanza kwenye bega mpaka kwenye mkono wote. Kwa hiyo hili nimepewa nilivae kwa sababu ya maradhi, naumwa mimi, mkono niuma mimi, kwa hiyo nimefanya tiba. Faqala nzi'ha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia livue, yani ulitupe, itrahaha, tupilia mbali hilo. Fa innaha la taziduka illa wahana, hakika hilo halitakuzidishia ila unyonge, litakuzidishia udhaifu na maradhi zaidi, halitakuzidishia hilo isipokuwa unyonge. Fa innaka, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia huyo bwana, fa innaka law mitta wa hiya alaika, kwa sababu wewe lau kama ulikufa na hali ya kuwa hilo jibangili la shaba liko katika mkono wako, ma aflahta abada, usingefaulu milele, huwezi kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jambo hili. Haya, watu wangapi wanatembea na mabangili ya shaba? Huu tamaduni tu, mwingine anakuambia huu tamaduni, hapo ataka kukuficha kitu. Sasa mbona jibangili la shaba? Lakini kapewa na mganga kwamba hilo livae, litakukinga na jicho, litakukinga na hasad, litakukinga na sihri, litakukinga na wanga, litakuletea riziki, litakuletea hiki, litakupa bahati, litaing'arisha nyota yako. Nyota yako imefifia, ndio maana watu hawakuoni, wakakupa unavyovitaka wewe. Atakuja mtu na biashara akwambie bwana na hivi, ukishazungumza naye mmepatana, mara huyo harudi tena. Kama ni mwanamke kaja kuposwa kaangaliwa, basi mume huyo enda zake, harudi tena, hafanikiwi. Kwa sasa wewe nyota yako imefifia, uvae hili litakupa mvuto. Alitia mwilini, alivaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu bwana, lau kama wewe ungekufa, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada, lau wewe ungelikufa na hali ya kuwa bangili hilo unalo, usingefaulu milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Ibn Hibban wa ghayruhuma wa Ibn Majah wal-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu الحاكم ووافقه الذهبي. والحديث حسن، حسنه الألباني، شعيب الأرناؤوط، الشيخ الألباني هيوني كمان صحيح. والحديث له شواهد.
الكلام الطويل. رواه أحمد بسند لا بأس به. Ameipokea hadithi Ahmad kwa sanadi ambayo la ba'sa bihi. Kwa hiyo jambo hili sio jambo dogo, na watu wavalishwe mabangili kweli kweli. Mtu kapata stroke, bangili apigwa lile. Kakumbwa na mnyama, upepo. Lakini maradhi yanatokana na shida za moyo na mambo mbalimbali, vyakula. Sasa upepo upi tena? Nasallallahu alaihi wasallam. Mtihani kusema kweli. Hata iwe ni kadhaa yaponya, lakini ikiwa twaambiwa kwamba ukifanalo hilo ufaulu, la nini sasa? Walahu an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu marfu'an, na ana yeye Imam Ahmad kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, hali yakuni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ta'allaqa tamimatan, yeyote atakayetundika, atakayevaa hirizi tamima, fala atamma Allahu lahu, basi Allah asimtimizie mambo yake. Duaun alayhi bi alla yutimma Allahu umura, huku ni kumwapiza huyu mtu kwamba Allah asiyatimize mambo yake. Mwanamume mzima kavaa bonge la irizi lilikuwa kwenye kwapa hapa la ninginia, twashangaa huyu mwanamume wa vipi? Mwingine anajirizi hapa kaliweka kwenye mkono wake, mwanamume avaa irizi kiunoni. Mambo gani haya? Ukimpekenyua huko tayari kumbe na jirizi lake. Udhaifu mkubwa sana. Wewe unaye jambo. Kia alhamdulillah, dhahira ya uvaaji wa hirizi katika baadhi ya miji imepungua sana. Maana alikuwa zamani hupiti mahali kwenye mtaa wala nyumba ila watoto wamevalishwa hirizi. Mahirizi kweli kweli, mwingine mahirizi 7 hapa. Pesa zenye tundu masensi 5 ya mkoloni si ni rupia hizo, irizi nyekundu si ya nchiriku, irizi ya zongo, irizi si ya kufanyaje, mambo chungu mzima. Mtoto kaelemewa na utapia mlo juu anao. Basi ni mtihani tu, lakini ni ilmu. Sasa haya watoto wa leo hawana cha irizi wala nini, wana afya, waishi walillahi alhamdu. Kama maradhi yaje wayapata kama wanavyopata watu wengine. Lakini nini ndio faida ya tauhid? Mtoto amezaliwa mpaka amekuwa hana irizi hata moja. Alhamdulillah, hii ni khair, khairun adhim. Sasa yoyote atakayetundika hirizi, sawa, kwa sababu at-tamima ni zile kharazatun kanat al-arabu tualliquha ala auladihim yattaquna biha al-ain. Tamima ni zile hirizi walikuwa Waarabu wakiwatundika watoto wao wakiwakinga na zongo, jicho. Wengine wakichukua zile kome za baharini, wengine wakichukua kucha za ndege wakizikata baadhi ya ndege wakazitoboa tundu wakazitunga kama shanga. Sawa, yategemea na mji, yani haiko katika aina moja, umeelewa? Wanawafunga watoto wao, lakini zote zinaitwa tamima. Basi atakayetundika tamima, fala atamma Allahu lahu, Allah asimtimizie mambo yake. Mtume swalla salam amwapiza mtu, atafanikiwa kweli? Hawezi fanikiwa wala hatapona. Waman ta'allaqa wad'atan, na yoyote atakayening'iniza kome. Alwada ni vile vitu vinatoka baharini vinafanana na sadaf, kama chaza zile, sio, ambazo watu huzivaa kwa kujikinga nazo na jicho. Fala wadaa Allahu lahu, Allah asimpe utulivu. Sikajifunika ile kajifunga, basi roho yake siku zote ina wasiwasi, roho impapatike, moyo usiwe na utulivu. Kila saa nimesahau irizi yangu bwana, pengine kashapanda gari huyo enda Dar es Salaam, kafika huko mbele, irizi kaisahau nyumbani, ilikuwa oga sio, nimesahau, dereva simamisha, nimeshuka hapo, kumbe kasahau hirizi nyumbani, kaiacha chini. Basi wasiwasi tu. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote atakayetundika hirizi huyo atakuwa ameshirikisha. Hizi hadithi zinahitaji ufafanuzi insha Allah, tutafanya panapo munasaba mwingine. Walibni Abi Hatim an Hudhaifata, na ana Imamu Ibn Abi Hatim Kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu annahu raa rajulan fi yadihi khaytun, kwamba yeye Hudhaifa alimuona mtu mmoja katika mkono wake kuna uzi, min alhumma, kwa ajili ya kujikinga na homa. Sawa, lilwiqayati min alhumma, kwa ajili ya kujikinga na homa isimpate kama anavyodai. Faqata'ahu, Hudhaifa akaikata ile irizi. Watala qawlahu, na akaisoma kauli yake, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa wao ni wenye kumshirikisha. Huku wajifanya Waislamu, lakini wao wanaongoza kwenye kumshirikisha Allah. Wama yu'minu aktharuhum billah, na wengi wao hawamwamini Allah illa wa hum mushrikun, isipokuwa wao ni wenye kumshirikisha, ila wao ni wenye kumshirikisha. Mlango unaofuata tutakuja kusoma kwenye darasa ifuatayo, babu ma jaa fi ruqa watamaim. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja kuhusu matabano, sawa, na hirizi. Na ufafanuzi tutatoa kidogo kuhusu hizi hirizi, hipi na hipi. Je, wanazuoni wasemaje? Je, ni aina moja na shirki yake ikoje? Je, mtu anapoitakidi kwamba inanufaisha na kudhuru yenyewe, tumeshaeleza hapo kwamba ni shirkul akbar. Je, hii ni sababu tu, basi shirkul asghar. Sawa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kitabu hiki takana tunakisoma, inatakiwa kieleweke, lakini pia kisomeshwe. Waislamu wote wanaostahiki walikuwa na uwezo wa kusomeshwa, kisomeshwe kitabu hiki vizuri kabisa, kieleweke. Kimesomeshwa kitabu hiki, kimenufaisha umma, khalqun adhim. Sio ukaona kwamba watu walikuwa wamelala tu, mpaka hawa makhurafi kwa wapiga makelele, mawahabi, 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 mashia, mawahabi, watu wote. Ni kwa sababu ya kuenea. Hii ni dawa inayoendana na fitra. Ukizungumza mambo haya utakuta mtu mwenye maumbile sahihi na akili timamu anaona hii ndio haki, basi hii ndio haki. Kinyume chake sasa inakuwa ni mtu lazima atumie nguvu kubwa ili kumwaminisha kwamba ni haki, kwamba yule mwana mazingaombwe kweli katengeneza pesa, na yeye pale amekuja katengeneza elfu elfu kumi kumi kazitoa, na huku kachangisha watoto shilingi 100 100 skuli kule 100 100, wanafunzi watoe 100 100. Atakuja mtu sasa yule mwenye mazingaombwe pale atengeneza 10,000 10,000. Sasa zile 100 100 za nini? Si ungewachia wale watoto hizi 10,000 ungetengeneza shule nzima, kila mmoja akapata yake. Alafu wewe ukikaa nyumbani kila siku usitengeze zako tu, alafu uone kama utafungwa. Sasa na hawa waganga nao ni watu wa mazingaombwe na kiini macho. Sawa? Mtihani kweli kweli. Kwa kitabu hiki kitakaye kisomeshwe, watu wafahamu, wasitapeliwe. Mtu aandika pale wazi kwamba tunatoa visa za kwenda Marekani. Visa pia tu mganga. Tunasafisha nyota, kazi, tunatengeneza mvuto. Muone yeye mwenyewe atakapotokea hapo. Atengeza mvuto afu muone yeye mwenyewe atakapotokea hapo alifu. Ana matatizo mengi sana. Si sababu ya kisheria. Na shirki inagawanyika baina al-akbar wal asghar. Kwa hiyo hata yule anayefanya shirku al-asghar bado ni shirki.
Basi tupeleke kama kwenye anazungumza kwenye aya ile sababu ya kutajwa aya hii ya ushahidi kwenye nini?
Shirki ndogo. Alafu pia wako ambao wanaamini lakini wafanya shirki kubwa ya kuwatoa, ya kuvunja Uislamu. Lakini hapa inawezekana ikawa ni ashirku al-asghar kwa kuitakidi mathalan, kwa sababu huyu ni mtu yuko onekana yuko katika Uislamu, lakini anaitakidi kwamba hii ni nini? Hii ni sababu tu ya kunikinga mimi na homa. Kuna kwamba bwana kumeingia upepo mbaya, sasa watoto wafungwe mvuje, fungwa. Tuna watoto wote wametembea na vijijini vyao kwa nini? Kuna upepo mbaya. Sisi siku hizi umekwenda wapi ule upepo mbaya?
Maana watu hawafungi, ni antibiotic kutoka mwanzo mwisho. UTI, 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 hakuna masala upepo mbaya. Mashetani sio wamekimbilia wapi, wallahu almusta'an. Naam.
Na hii hali ya jamii yetu sehemu kubwa katika kitu cha mtu katika akili ya kawaida ukizungumza naye ukaona yeye anaona kwamba hili kweli sio haiwezi kufanyika, lakini utakuta sehemu kubwa ya watu wanaona kwamba hili kuzungumza na kweli linawezekana.
Mtu anaanza, unajua kuna kitu katika Uislamu watu ambacho hawajakielewa, na wengine ni watu mashekhe wamesoma, lakini mushkila ni kutokuisoma misingi ya tauhid vile inavyotakiwa. Wameyapuuza mambo hayo kwa muda mrefu. Sasa jambo limekuwa lazungumzwa, wao wanakurupuka, wataka kusema bila ya kujiandaa na kuyaangalia mambo. Mfano katika upande wa sababu, asbabu, kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala amevifanya kuwa ni asbabu za kisheria katika mambo ya kumfikisha mtu kwenye sheria na mambo ya kumridhia, kumwabudu Allah. Na kuna vitu ni asbabu katika mambo ya kilimwengu ambayo ni mubaha, kwamba ukifanya hiki, ukioa, kwamba umefanya sababu ya kwanza, ukikutana na ahli yako ni sababu ya kupata mtoto, ni sababu ya kisheria inayokubalika na iko hivyo, ni mubaha katika mambo, bali zikafika kutokana na daraja zake mpaka wajibu, mpaka mandubu, au ni makruhu au haramu, yategemea na hali ya muoaji. Kuna mambo katika sheria yalivyo si sababu kabisa, haijafanywa kwamba hii ni sababu ya kupata kitu fulani. Na katika kilimwengu pia hili si sababu ya wewe kupata kitu fulani. Na kuna mingine ni mambo ya kilimwengu ya kupata sababu juu ya kitu fulani. Tutakuja kueleza mara nyingine, naona kama hamtakuwa wahadhiri sasa hivi. Kwa mfano, zimewekwa dawa hajulikana habatu sauda, alhabatu sauda, alsauda ni dawa ya maradhi yote ila mauti, sawa. Yajulikana asana almakki, msanamaki ni dawa ya kusafisha tumbo, msahale waitwa, sawa. Ni dawa, ni sababu kwa tajriba ambayo imefanyika, ni sababu ya kisheria. Kufanya kuuza na kununua ni sababu ya kupata kipato, sababu ya kumiliki, sheria inajulikana, sawa. Kumwomba Allah ni sababu ya kisheria inayokubalika ya kupata maombi, kujibiwa maombi yako, sawa. Sasa wewe unataka mfano kama sababu ile ya maombi, badala ya kuipeleka kwa Allah, kayapeleka maombi yale kwa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo linamhusu Allah. Waweza kuandika barua ya maombi ukamwomba rafiki yako, au ukamwambia, ukamtumia message, vyovyote vile, bwana na shida shilingi 10,000. Kumiliki 10,000 si katika khasaisi za Allah, na ni sababu inakubalika, unaweza kuitaka kwa mwanadamu mwenzako, sio? Lakini kuomba pepo, kukingwa na moto, kuondoshewa maradhi, kukunjuliwa riziki, mambo haya anayeyafanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na njia yake unaweza kutumia maombi, dua mas'ala. Sasa wewe ukaitumia sababu hii hii ukaipeleka kwa mwanadamu, ya Rabbi, au ukamwomba bwana, usiku umeamka, ya Abdul Qadir al-Jailani, ya Badawi, ya fulani aghithni. Hili aombwa Allah, wewe kuifanya kwamba hili ni sababu ya kupata maombi yako kwa kumuomba kiumbe ni kinyume, ni kinyume na utaratibu. Haije kwa sababu hii. Au ukaenda kwenye kabri yake ukamuomba, haije kwa sababu ya kisheria inayokubalika. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna vitu sheria imeviweka kuwa ndio wasail na ndio sababu za kufanya vitu fulani ili upate kitu fulani. Sasa ukivitumia vitu vile kinyume na vile inavyotakiwa, kinyume na vile ilivyowekwa, basi utaingia kwenye matatizo. Mara nyingine unaweza kuingia mpaka kwenye shirkul akbar, kwa kuwa umekiweka kitu mahali si pake. Kwa hiyo watumia paracetamol na inajulikana kwamba hii ni dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu, sawa. Lakini wewe umetumia bangili la shaba umeliweka kwenye mkono wako. Haya, tuambie hili ni nini? Hii ni sababu.
Ya kuondosha yawa sababu vipi? Hebu tuelezee, yani sababu inakuja kuwaje yani? Umeelewa? Kwamba hii ni sababu vipi yani? Hamjaelewa? Naam. Kwa hiyo hata kutumia aspirini pia shirki, hujaelewa. Hii ni sababu inakubalika, hii ni dawa inayokubalika na haikhalifu sheria. Maana mtu mwingine atasema na pombe pia dawa. Mimi daktari wangu kanambia nikiacha pombe nafa, kufa. Lakini pombe ni haramu na sio dawa. Sheria haijaikubali. Mimi bwana nimeambiwa nikiacha kula kitimoto tu basi nitaangamia. Angamia, lakini ile sio dawa. Umeelewa? Sasa huwezi kufanya kitu ambacho sheria haijakikubali. Sheria ishakikataa kitu hicho, kukifanya kuwa ni sababu, ukakifanya kuwa ni sababu kwa hoja kwamba mbona kile, utakuwa hujaelewa zile asbabu ambazo zimepangwa na sheria. Naona maswali yanakuwa mengi na muda unarefuka. Tungeendelea na kusoma kama ilikuwa ndio saa nzima imekwenda pale. Kwa sababu mathalan katika wenye kwenda kwenye makaburi wakaomba au wakafanya tawassul na mengineyo, kuna wanaoyafanya, kuna baadhi ya mambo hukumu yake ni ashirkul akbar. Kuna hili yani shirkul akbar ni shirki ya kumtoa mtu kwenye Uislamu, ile la ilaha illa Allah yake anayoitamka haimsaidii, itakuwa imevunjika. Yapo mambo hayo, swala zake anazozifanya hazitamsaidia. Na kuna mambo hayaambii kwamba haya ni ashirkul akbar, yanaweza kumtoa kwenye Uislamu, ni katika kabairu dhunub, bali ni ashirkul asghar. Mingine ni wasila ila shirk, bali kuna mingine inaambiwa ni bid'a. Sasa sio kwamba yote shirki, tena shirkul akbar, haula mushrikun, wakakata kabisa. Hawa sasa hawajasoma tauhid, hawa walijisomea baadhi ya vipengele katika tauhid wakaamua kusema. Hii hatari sana, hatari kabisa, ukahukumu umma wote kwa vyovyote walivyo, kwa sababu kadha shirki akbar au shirikina. La, sio sawa. Lazima isomwe darsa kuhusu shirki na tauhid, ajulikane lipi hili linamtoa mtu kwenye Uislamu, lipi ni katika njia ya kupelekea kwenye shirki kubwa, lipi ni shirki ndogo ambayo ni kuwa ni kabairu dhunub, na lipi ni katika bid'a, na lipi linapelekea kwenye uzushi na bid'a na mafungu yake. Na je, kila aliyeingia kwenye bid'a anakuwa mubtadi au inakuwaje? Mambo kama hayo yanaelezwa na wanawazuoni na ni wajibu juu yetu kuyajua tukiwa tunataka kulingania. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.